Serikali imetakiwa kuweka juhudi za kurejesha mipango ya chakula cha mchana kwa wanafunzi wa shule za msingi nchini ili kuhakikisha wanafunzi wasio na uwezo wa kukimu mahitaji ya chakula cha mchana hawatahangaika wakiwa shuleni, haswa nyakati hizi za mitihani ya kitaifa. Miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika kwa njaa miongoni mwa wanafunzi ni bonde la Kerio. Lois Wangui na taarifa hiyo.
Bonde la Kerio limekuwa likishuhudia vipindi virefu vya ukame na kusababisha uhaba wa maji na lishe hasa ya mifugo. Walioathirika zaidi ni watoto ambao hustahimili ukosefu wa chakula wakiwa shuleni. Kinaya ni kwamba watoto hawa wanapewa mitihani ya kitaifa sawia na wenzao katika sehemu mbalimbali nchini ambako ni rahisi kupata chakula cha kutosha kila siku. Kwa sasa baadhi ya wabunge wa sehemu za bonde la Kerio wamehakikisha wanafunzi wanaofanya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA wanapata chakula cha mchana kila siku ili waweze kufanya mitihani hiyo ya kitaifa bila bughudha. Kipindi kirefu cha baa la njaa katika baadhi ya maeneo ya bonde la Kerio kimeacha wanafunzi wengi bila chakula cha kutosha haswa mchana.
Unaweza shangaa mwanafunzi yuko kwa darasa na ana zaidi ya siku moja ama siku mbili hajapata chakula.
Na hata ingawa ufadhili kutoka kwa baadhi ya viongozi umewastiri wanafunzi dhidi ya njaa, usaidizi huo ni wa siku 3 tu za kutahiniwa.
Na tungependa serikali kama inaweza kutusaidia ili wanafunzi hawaweze kupata mgao fulani kutoka kwa serikali wa vyakula, ili wanafunzi hawa waweze kuvutiwa na hiki chakula na watakuja shuleni.
Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.